Ujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tete naja tena mbele zenu wapendwa, na kipindi hiki mnachokiona hewani, kipindi kinachohusu utaifa wa nchi mbili, ikiwa ni muhimu aidha hapana. Na kabla ya yote, niko hapa kwa sababu kipindi hiki ambacho naongelea kwa siku ya leo ni kipindi ambacho tayari kimeshaongelewa na mzaliwa pili ambaye ni Zulula San. Na kabla sijaingia, kama kawaida, naanza kwanza kuwatambulisheni hapa tuko na Bibèl, la Bible Authentique. Bibèl ambayo ni moja kati, tuseme ni kitabu ambacho ni chenye nguvu zaidi sana kulinganishwa, hakiwezi kulinganishwa na vitabu vingine vyote ambavyo vimeshawahi kutokea. Pia bila kusahau kitabu cha Kalata Dubise ambacho ni kitabu cha Enoch, Kalata Mukaisedi, kitabu cha siri cha Daniel, Kalata Batubadwala, yani kitabu cha Wadwala, na hapa tuko na kitabu cha Kristo Kudumanemula, ha? Injili ya Kudumanemula, na bila kusahau kitabu ambacho kimeingia hiki cha demonolojia, yani Kalata Jokwa Miangoma Midima Bobe, hiki nacho pia kimeingia. Na haya yote unaweza ukayapata kupitia leseditionzululasan.com. Unaweza ukaagiza na ukapata maelekezo yapo hewani. Kwa hiyo siku ya leo, wapendwa wasikilizaji, tutaenda kuongelea mada ambayo ni tata kwa walio wengi, ni mada ambayo kwelikweli ni tata kwelikweli, maana watu walio wengi zaidi sana, unapoangalia, unaposikiliza, unapotafuta kwenye mitandao ya kijamii, wanaongelea zaidi sana kuhusiana na utaifa wa nchi mbili. Tunaposema utaifa wa nchi mbili, yani ni mtu aliye na uraia wa nchi hizi mbili. Kwa mfano, sisi tulio huku uhamishoni tunaweza kuwa na uraia wa huku na tena sisi ni hatukuzaliwa huku, sisi ni waasili ya huko nyumbani. Kwa hiyo moja kwa moja ni mtu ambaye ana uraia wa nchi mbili, yani anapatikana katika nchi zote mbili, yani yeye ni Mwafrika tena yeye ni mtu wa Marekani aza wa Ulaya, vitu kama hivyo katika nchi hizo ambazo zipo. Yani hii ndio mada ambayo tunaenda kuongelea zaidi sana, kwamba ni jambo ambalo linaongelewa katika kila kona tuseme ya dunia, lakini sisi tutajikita, tutaingia zaidi sana Afrika kipenzi, yani bara kipenzi ambalo mnajua ni Munyele. Maana kuna baadhi ya nchi barani Afrika mkiangalia vizuri, ikiwa mnaweza mkauliza, ambazo zinakubali kabisa kabisa utaifa aidha uraia wa nchi mbili. Baadhi zinakubali, baadhi unapochunguza zingine zinakataa kabisa, yani hazikubali mtu kuwa na utaifa wa nchi mbili. Kwa hiyo sasa tutaenda kuangalia zaidi sana namna gani mambo hayo yako namna gani kiroho, yako namna gani mambo ya yani ya uraia, kuwa na uraia mbili kiroho, ya mambo hayo yako salama, inaweza kuwa ni vizuri, ni vema, aidha si vema. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tutaenda kuiangalia kwa siku ya leo, na pia ni kupenda kujiuliza, je, mababu zetu hapo awali, je, walitumia hiyo sheria ya utaifa wa nchi mbili eh? Je, ni muhimu? Ni lazima? Kuna umuhimu wake kwa mtu mmoja kuwa na uraia wa nchi mbili? Je, ni vema aidha si vema? Kwa hiyo lazima kabla ya kuingia tunatakiwa kuelewa, weza kujiuliza utaifa ni kitu gani, aidha uraia ni kitu gani, aidha ni nini hasa. Kwa kweli utaifa aidha uraia ni tunaweza kusema ni kiungo cha kisheria kinachounganisha mtu na jimbo maalum. Na mnapoangalia katika mitandao ya kijamii, kama jinsi nilivyoanza kusema, kuna watu walio wengi zaidi sana wanaolalamika, wanaoongea vya kutosha sana, maana wanahitaji utaifa wa nchi moja aidha nchi ya pili katika lengo la kufanya nini? La kwenda kwa mfano kuwekeza katika nchi husika, katika nchi ambapo wametoka. Yaani ni watu ambao wako katika uhamishoni, ambao wanalia, wanalalamika, wanasema kwamba wao pia wanataka, wanapenda kupata tena uraia wa nchi zao ambapo wametoka. Sasa kitu kama hicho huwa kinaongelewa zaidi sana katika mitandao ya kijamii, na wao walio wengi ni katika lengo la kupenda kwenda kuwekeza katika nchi zao, katika lengo la kupenda kutengeneza ajira kwa ajili ya raia wenzio wanaokaa katika nchi hizo zao za asili, au wengine kukaa na kudumu tu katika nchi zao za asili ambapo wametokea. Bali kuna nchi zingine ambazo hazikubali jambo hilo la mtu kuwa na utaifa za uraia wa nchi mbili, wapendwa. Na wanachokisema ni kwamba kwanza, ili upate hivyo, ili urudi kwa mfano, lazima kwanza ukatae huu uraia ambao umeupata huku wa ugenini, ukatae kweli kweli, ili tena upate kurudi kama mwananchi za raia wa nchi yako ya asili huko ulikotoka. Yaani lazima kwanza uachane na uraia huu ulioupata ili kwamba upate kuwa tena raia mpya, tuseme kule ambapo umetoka. Kwa hiyo walio wengi zaidi sana hata walio katika hizo nchi huko nyumbani, wanasema ni hivyo, sio lazima mtu ikiwa wewe umechagua huku unatakiwa kuwa huku, na ikiwa unachagua kule unakuwa wa kule, na unapopenda kurudi huku lazima uachane na uraia wa kule ili upate kuingia katika uraia huu ambao ni wenu wa asili. Haya mambo huwa yanatendeka, haya mambo yanaendelea zaidi sana katika jamii, katika mitandao mbalimbali, katika mazungumzo ya walio wengi. Lakini jambo hili linaleta mjadala mkubwa sana ndugu zangu, kwa sababu haya mambo yote ambayo nimeanza kuongelea hadi muda huu, yaani ni mambo ambayo tunaongelea ni ya kisiasa ambayo yanaendelea zaidi sana hapa, na ndio maana sisi hatutasimamia zaidi sana katika hili jambo la kisiasa, bali tutaenda kuingia kiundani ili kujaribu kuleta suluhisho ya haya mambo yote kulingana na kiroho. Kwa hiyo kabla, mnatakiwa kuelewa kwamba kuna sheria moja iliyowahi kutokea kuhusiana na utaifa za uraia wa nchi mbili, ikiwa mjui. Hiyo sheria ilikuwa inasema namna gani? Kila mtu ana haki ya utaifa. Hivi ndivyo inavyoanza kusema hiyo sheria, kwamba kila mtu ana haki ya utaifa. Hakuna mtu anayeweza kunyimwa uraia wake kwa uonevu, wala haki ya kubadilisha utaifa. Yaani hiyo ni haki ya mtu na hakuna mtu ambaye anaweza akazuia mtu mwingine hivyo. Hilo ni azimio la kimataifa la haki za binadamu la mwaka wa 1948 katika ibara ya 15. Hiyo ndiyo iliyosema hivyo. Kwa hiyo ibara hiyo ya 15 ya azimio la kimataifa la haki za binadamu la 1948 linasema kwamba kila mtu ana haki ya utaifa na wala hairuhusiwi kumnyang'anya utaifa wake. Yaani mtu ikiwa ana utaifa wake si vizuri kumnyang'anya. Ina maana kwamba hata akichukua utaifa wa pili, yani kuwa mwananchi katika nchi nyingine, sio haki kumnyang'anya haki yake ya uraia wake ule wa kwanza aliyokuwa nao. Kwa hiyo hiyo ni kwa mujibu wa ibara hii kama nilivyosema ya 15 ya azimio la kimataifa la haki za binadamu katika mwaka wa iliyotolewa katika mwaka wa 1948. Sasa nyote mnajua kwamba kila nchi iko huru, si ndio? Kila nchi iko huru, na ndio maana hatutaingia zaidi sana kiundani kusema kwamba au sijui labda nchi fulani imekosea, hapana, labda nchi fulani ndio inafanya vizuri kuhusiana na hilo swala, hapana. Ikiwa wanakubali, ikiwa wanakataa, hilo hatutaingilia huko zaidi sana. Lakini mimi nitakachowaambia, nitakachoongea hapa ni kuhusiana na kiroho zaidi sana, wapendwa wasikilizaji. Na mnatakiwa kuelewa kwamba uwepo kwanza wa mtu wa kwanza ambaye alikuwa ni moto, mtu wa kwanza mweusi, mnatakiwa kuelewa kwamba uwepo wake kwanza tu unaonyesha kwamba muumba anakubali, anaruhusu kuwa na utaifa aidha uraia mbili. Hichi ni kitu cha kwanza. Uwepo tu wa mtu hapa duniani, aidha uwepo wake tu, mnatakiwa kuelewa kwamba tayari unaonyesha kwamba muumba anakubali, yes, anaruhusu mtu kuwa na uraia wa nchi mbili. Sijui kama mnaelewa hili. Kwa nini? Labda mtauliza mimi, kwa nini imani? Kwa nini? Kwa sababu kwanza mnatakiwa kuelewa kwamba wakati mtu alipoumbwa bara lilikuwa ni moja. Bara zingine ambazo mnaita bara hazikukuwepo. Ilikuwa ni bara moja ambayo ilikuwa ni Afrika munyele wase tu peke yake. Mnaona? Na hapo mtu yeye ndiye aliyekuwa mtu wa kwanza kuumbwa.
Nyote mnatakiwa kuelewa bara lilikuwa ni moja, lakini mnatakiwa kuelewa kwamba zana, elimu ya utaifa aidha urahia mbili ulikuwepo tayari. Mtauliza kwa nini ndugu zangu? Kwa sababu natakiwa kuelewa kwamba mtu ameumbwa katika vipimo hivi vitatu, yaani kuna roho, kuna nafsi na kuna mwili. Yaani maana yake ni nini? Maana yake mtu anapokuwa katika hali ya roho, ameumbwa katika vipimo vitatu, katika roho, nafsi na mwili. Maana yake ni uraia tatu alio nao mtu, kwa sababu ili mtu aende katika ulimwengu wa kiroho, yeye anatakiwa avae nini? Avae mwili wa kiroho, yaani avae uraia wa kiroho na kuingia ndani ya nchi hiyo ambayo ni ya kiroho. Ili aingie katika astrali, anatakiwa avae mwili wa nafsi, mpendwa wasikilizaji. Na vivyo hivyo ili aje hapa duniani, anatakiwa awe na mwili wa kimwili huu wa nyama ambao ni uraia katika hali inayoonekana. Ndio maana mnaposoma katika kitabu cha Wathesaloniki wa kwanza sura yake ya 5 mstari wa 23 inasema hivi: Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa nafsi zenu, roho zenu na miili yenu, muhifadhiwe mwe kamili. Na kama nilivyoanza kusema, yani uwepo wa mtu mwenyewe tu mtu ni uraia mbili kwanza, aidha ni uraia tatu. Yani inapenda kuonyesha kwamba mtu anaweza kuwa na uraia, yani uwepo wa mtu, yani inaonyesha kwamba ana uraia tatu. Yani tuseme kwa mfano wa nchi tatu tuseme, ili ipate kueleweka. Kwa sababu akiwa duniani ana uraia wa duniani kama mtu, si ndio? Sasa ndio maana kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya 15 mstari wa 50 nasema mwili na damu haviwezi kurithi ufalme wa Mungu. Mnaona eh? Sasa ili upate kuingia katika ufalme huo wa Mungu, na unatakiwa uwe roho. Hautakiwi uwe na mwili uwe na nini, no, unatakiwa uwe roho ili upate kuingia katika ulimwengu, katika ufalme huo wa Mungu. Sasa kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba roho moja kwa moja itakuja kuwakilisha uraia wa kiroho, yaani kuwa raia wa kiroho ili upate kuingia humo ni kuwa na uraia wa kiroho ambao kwamba nawe pia ni mmoja kati ya wale walio na huo uraia wa kiroho. Mnakuwa kitu kimoja nanyi pia, yani mnakuwa nyote sehemu moja, kwa sababu nao pia umepata uraia huo wa kiroho. Tuchukue hata kipindi cha mababu zetu katika Afrika ya mababu, hata ndani ya Biblia zenu ambazo mko nazo za kisasa, katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 41 hadi 42, yani sura ya 41 mstari wa 41 hadi 42. Hii hapa ni historia ya yule mnayemuita kwamba ni Yusufu, lakini sisi tunajua kwamba anaitwa Nikolaita katika jina lake la tuseme jina lake halisi, ambaye tunajua kwamba alikuwa ni mwana wa tindi wa Yakobo, jinsi mnavyoita ndani ya Biblia zenu. Biblia ya kisasa inasema kwamba alikuwa Misri kama mgeni kwa mujibu wa Biblia. Sasa alifanikiwa kufanya nini? Kufanya tafsiri ya ndoto ya mfalme ambaye ni Farao. Na hiyo tafsiri hakuijua yeye mwenyewe, bali alipata hiyo tafsiri kwa uweza wa kimungu ili apate kutoa hiyo tafsiri ya hiyo ndoto ambayo Farao aliyoisoma. Na ndio maana tunasoma kitabu cha Mwanzo sura yake ya 41 mstari wa 41 inasema, Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Yaani Yusufu yeye, wapendwa, alikuwa ni mtu ambaye aliyeanzishwa. Yes. Na Farao pia mjue kwamba ili mtu awe Farao katika kipindi hicho, hapakuwa wanawekwa tu Farao kwa sababu ni Farao namna gani, no, lazima aanzishwe. Ni mtu ambaye alikuwa akichaguliwa, yani anaanzishwa, anakuwa mtu ambaye ameanzishwa. Sasa yeye alielewa kwamba Yusufu yeye alikuwa ni mtu ambaye ameanzishwa, na kwamba kipindi hicho ambacho walipokuwa katika kipindi hicho, Yusufu alikuwa ni mtu pekee ambaye aliyekuwa na uwezo wa kuongoza nchi pamoja naye. Hicho ndio kitu ambacho alielewa, akasema ni vizuri kuwa na huyu kijana katika uongozi wa nchi, na akamweka sasa juu ya nchi yote ya Misri. Kwa hiyo kwa kuweka Yusufu ambaye alikuwa ni mgeni katika nchi ya Misri kwa mujibu wa Biblia za kisasa, Na Farao ambaye alikuwa mtu ambaye ameanzishwa, ambaye anajua sheria zote, ambaye aliyeambiwa mambo yote ambavyo mambo yote yanavyoendelea, yanavyotendeka kiroho, asingelikubali, yani asingelitoa, aidha asingelichukua pete yake. Farao asingelichukua pete yake yeye na kumvisha mgeni ambaye ni Yusufu. No, hilo asingelilifanya. Bali yeye alielewa kwamba huyu Yusufu huyu yeye hakuwa mgeni kulingana na kiroho. Yusufu na Farao hawakuwa wageni, unaona, bali kimwili kulingana na nchi zao mbili ndio tukasema kwamba alikuwa ni mgeni, si ndio? Sasa Farao yeye atadhihirisha sasa uraia wa pili ili kumpa, ili kumvisha, ili kumpatia Yusufu. Katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 41 mstari wake wa 42 ambaye anasema Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Kwa hiyo hapa Farao anampa Yusufu sasa utaifa wa pili, yani urahia wa pili, kwa maana ya pete, yani ni kwa maana, kwa namna ya pete ndiyo uraia aliyompatia nani? Aliyompatia Yusufu, kwa sababu natakiwa kuelewa kwamba katika kipindi hicho hapakuwa passport kama gisi mnavyokuwa nazo hizi za biometrika za karatasi, no, kilikuwa kitu kingine. Mnaona ndugu zangu, na ndio maana nani Sulemani anasema kwamba hakuna jipya chini ya jua, maana yote yaliyopo yalikuwepo, lakini katika kipindi hicho hayakuwa na majina kama haya mnayoyaita, hayakuwa na mwonekano kama huu mlio nao katika kipindi hicho. Ndio maana anasema Sulemani kwamba hakuna jipya chini ya jua. Kwa hiyo kwa namna hiyo kitendo cha Farao kuchukua pete na kumvisha Yusufu, yani anampa uwezo wa kuwa Misri sasa. Mnaona? Yani anayekamilika sasa kuwa Misri. Hata ushahidi mnaweza mkaona Yusufu alioa Misri, si ndio? Alimuoa Misri. Kwa hiyo mtaenda kuona kwamba kuwa na urahia mbili, aweza kuwa na utaifa wa nchi mbili, wapendwa, kuna manufaa ya kutosha sana. Yes, kuna manufaa ya kutosha sana. Ni umuhimu mkuu, yani kuna umuhimu wake zaidi sana kuwa na urahia wa nchi mbili. Mnaona wapendwa, za taifa mbili. Kama jinsi nilivyosema, mkiangalia Yusufu baadaye alikuja kusaidia familia yake, si ndio? Kwa sababu alikuwa tayari na uraia wa pili, na jinsi alivyofanya kazi vizuri, alikuwa mtu wa heshima, akapata fedha za kutosha, akawa mtu ambaye ni tajiri. Alisaidia watu wake, alisaidia taifa lake, lakini pia aliwasaidia Wamisri walio wengi. Nyote mnajua hivyo. Kwa hiyo kuna umuhimu zaidi sana wa kuwa na uraia wa nchi mbili, ni muhimu sana katika taifa. Kwa hiyo ni kupenda kuwaonyesha kwamba utaifa wa nchi mbili ni muhimu sana kwa walio na malengo mazuri. Yes, kwa wale wanaojua pia umuhimu wa kiroho, kuna umuhimu sana wa kuwa na uraia wa nchi mbili. Sasa wengi hawapendi kabisa kuona watu walio uhamishoni ambao wametoka katika nchi zao kwamba wapate kupewa uraia, wawe na uraia wa nchi mbili. Kwa watu wengine walio zaidi sana nyumbani wanakero sana, wanaumia zaidi sana, wanasema kwamba no, sio vizuri. Hapana, hapana, msiseme hivyo. Hapana, msiseme hivyo, kwa sababu mtu kuwa na uraia wa nchi mbili ni muhimu sana tena sana kwa nchi. Maana kuna watu wengi wanaoishi uhamishoni, si ndio, ambao wanaweza wakaja kuwekeza katika nchi. Yes, kuna mainjinia ambao wamesomea mambo kama hayo, kuna madaktari ambao wamesomea mambo hayo, kuna watafiti, kuna watu wengi zaidi sana katika vitengo mbalimbali ambao wamesomea mambo ambayo yanaweza yakaendeleza nchi, lakini watu wao wapo uhamishoni. Mnaona wapendwa wasikilizaji? Kwa hiyo watu kama hao wanapokuja, aidha wanapopewa uraia sasa wa nchi zao za asili, pia wanakuwa na uraia wa nchi mbili, moja kwa moja wanaweza wakarudi. Kwanza wataanza kujisikia kwamba wako nyumbani kwao. Hicho ni kitu cha kwanza. Sasa elimu walioipata, teknolojia walioipata, wanaileta sasa moja kwa moja na kuiweka katika nchi zao, ili katika lengo la kuendeleza nchi zao. Mnaona wapenzi wasikilizaji, na hawatafanya hivyo wenyewe, yani watakuwa pamoja na serikali, yani serikali wanakuwa nao pamoja ili waendeleze nchi yao, ili wajenge nchi yao pamoja na ule uwezo ambao wanaweza wakawapa ajira raia wengine, ndugu zao ambao wamebaki. Inaleta ajira katika nchi pia. Maana anapotoka huku anakuja huku anaanzisha kitu fulani, hatatumika mwenyewe, lazima atakuwa na ndugu zake raia wengine. Hapo tayari ajira zinaongezeka katika nchi. Kwa hiyo hivyo ndivyo nchi iwezavyo kufanikiwa, nchi iwezavyo kuwa tajiri tena yenye nguvu katika kila kitengo, wapendwa wasikilizaji, iwe katika silaha za nyuklia. Yes, mnatakiwa kuelewa kwamba kuna weusi walio wengi sana, mfano nchini Marekani wako katika jeshi, yes, la Marekani, ambao wanafanya kazi katika kitengo kwa mfano cha nyuklia, wa Afrika, yes, ambao wana uwezo huo, ambao wanaweza wakaja katika nchi zao za asili, kwa sababu tayari wameshakuwa na uraia wa nchi mbili, wana uwezo wa kwenda katika nchi zao za asili na kwenda kuwapatia elimu, kuwafundisha namna gani ya kuendeleza haya mambo wanayoyafanya huku, ili nchi nayo pia ipate kuwa na teknolojia mpya kama nchi zingine. Mnaona wapendwa wasikilizaji, huu ni umuhimu zaidi sana, hilo mnatakiwa kulielewa. Kwa hiyo tumekuja kuona kwamba Yusufu yeye alileta mabadiliko katika familia yake. Yes. Sasa ikiwa kuna watu ambao wana nia mbaya sasa, mnaona sasa, kwa sababu kuna mambo ambayo tunaweza tukasema kwamba ni vizuri, lakini tunatakiwa kuangalia kwenye upande mwingine, maana kuna watu wengine ambao wanaweza kuwa na nia ambayo ni mbaya, wanaopenda kupata uraia wa nchi mbili katika lengo la kutaka kuingia moja kwa moja katika serikali, mfano kusumbua serikali, aza kutengeneza kwa mfano mapinduzi ya rais. Hapo sasa, kuhusiana na hilo, serikali inaweza ikatengeneza sheria. Yes, inatengeneza sheria ya kwamba wote ambao wana uraia, aidha ambao walio na uraia wa nchi mbili hawatakiwi, hawana ruhusa ya kuwa wagombea katika kiti cha urais. Kwa nini? Yes, kwa nini? Kwa sababu hamjui ni uhusiano gani watu hao ambao wametoka uhamishoni kuingia katika nchi zao, hamjui ni uhusiano upi walio nao na wale waliobaki kule, yani tuseme wale wazungu mfano waliobaki kule katika zile nchi ambazo wametokea. Hamwezi mkajua kuna malengo gani. Kwa hiyo ili kwamba kuzuia mambo kama hayo yasije yakatokee sana katika serikali, ni kuweka sheria hiyo ya kusema kwamba no, yeyote ambaye ana uraia wa nchi mbili anapokuja nyumbani atakiwi kujitokeza kama vile mgombea wa urais wa kiti cha urais. No, hiyo sheria inawekwa hapo moja kwa moja, julikana pap, basi. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Yes, hivi ndivyo ilivyo. Lakini kitendo cha kukubali watu kwamba walio uhamishoni kwamba wawe na uraia wa nchi mbili ni muhimu sana tena sana kwa ajili ya nchi. Yes, ndugu zangu, ni muhimu sana. Pia kuna baadhi ambao wanaweza wakakubaliwa kuwa na uraia wa nchi mbili. Sasa wanaporudi katika nchi zao za asili, wanaanza sasa kufanya mambo ya kipumbavu. Yes. Na ikiwa wakuu watajaribu kuwaweka kizuizini, wataanza kukimbia. Wengine watasema, mimi, anaanza kuonyesha passport, mimi si wa huku, mimi ni raia wa nchi ya Marekani, sijui mimi ni wa Ulaya nchi fulani, sijui Ufaransa ama mwingine. Wanaanza kuonyesha hivi, unaona? Kwa hiyo hapo hivyo anapenda sasa akimbie arudi. No, kwa sababu tayari ikiwa amepewa uraia wa nchi mbili, yani lazima ashikwe, Ikiwa ni kuadhibiwa ni kufungwa, afungwe kama raia wa nchi hiyo pia, kwa sababu yeye tayari ana uraia mbili. Na ile nchi ambayo ametokea kule haitasema kwamba nyinyi nchi fulani, kwa nini mmemchukulia nani mtu wangu, kwa hiyo msimpatie. No, kwa sababu wanajua kwamba huyu mtu ana uraia wa nchi mbili. Kwa hiyo anapofanya kitendo kibaya katika nchi moja kati ya hizo nchi ambapo amepata uraia, lazima afuatiliwe humu humu, na ikiwa ni hukumu ifanyike humu humu, ikiwa ni kufungwa afungwe humo humo, kwa sababu ni raia wa nchi hiyo pia. Nafikiri hili ni kuangalia namna gani suluhisho inaweza ikapatikana ili kwamba isilete matatizo baadaye. Mwangalie vizuri kama yule Paulo, yani Esombe ndani ya Biblia, kulingana na Biblia za kisasa, Paulo alikuwa Myahudi, ndivyo Biblia inavyosema, si ndio? Na unaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 21 mstari wa 39 inasema hivi: Paulo akasema, mimi ni mtu wa Kiyahudi. Yani yeye alikuwa ni Myahudi, ndivyo anavyoanza kusema, mtu wa Tarso, mji wa Kilikia, mwenyeji wa mji usiokuwa mnyonge, na kuomba nipe ruhusa niseme na wenyeji hawa. Matendo ya Mitume sura yake 22 mstari wa 25 hadi mstari wa 25 hadi 26 nasema, hata walipokwisha kumfunga kwa kamba, Paulo akamwambia yule akida aliyesimama karibu, je, ni halali ninyi kumpiga mtu aliye Mrumi naye hajahukumiwa bado? Alama ya kuuliza. Yule akida aliposikia akaenda akamwarifu yule jemadari akisema, unataka kufanya nini? Kwa maana mtu huyu ni Mrumi. Mnaona? Ila tunajua kwamba Paulo hakuwa kwelikweli Mrumi, ni watu mnajua hivi, lakini kulingana na Biblia za kisasa Paulo alikuwa na uraia wa Kirumi pia, si ndio? Matendo ya Mitume sura yake 22 mstari wa 27 hadi 29 inasema, jemadari akaja akamuuliza, niambie, u Mrumi? Akasema ndiyo. Jemadari akajibu, mimi nilipata uwenyeji huu kwa mali nyingi. Paulo akasema, na mimi ni Mrumi wa kuzaliwa. Unaona? Basi wale waliokuwa tayari kumuuliza wakaondoka wakamwacha. Na yule jemadari naye akaogopa alipojua ya kuwa ni Mrumi, na kwa sababu amemfunga. Kwa hiyo wanawaeleza hapa kwamba Paulo alipona kwa sababu alikuwa na uraia mwingine. Kwa hiyo ili kumalizia mada hii kwa siku ya leo, mnatakiwa kuelewa kwamba viongozi wa Afrika, kuna silaha ambayo mko nayo lakini hamuitumii. Yes, kuna silaha kubwa ambayo mlio nayo lakini hamuitumii hata kidogo, na silaha hiyo ni watu walio katika nchi za uhamishoni. Basi ni silaha tosha. Na mkielewa umuhimu zaidi sana wa kuwapatia watu walio huku, watu wenu wa nchi zenu, kuwapatia uraia wa pili, mkijua kitu kama hicho, nchi zenu zitabadilika. Mfano Nigeria, angalieni Nigeria kwa sababu wao nafikiri wamekubali hicho. Nchi yao inabadilika, inajengwa majengo ya kisasa ya hali ya juu. Wanani wanaofanya hivi? Ni vijana wao walio huku, kwa sababu wanajengwa, naenda nyumbani. Maana unapokuwa raia na una pasipoti ya kwenu na uko nyumbani kwenu, utafanya mambo makuu kwa ajili ya nchi yako. Wanajenga, wanafanya mambo mengine, maendeleo ni hatari. Watu wanaojua Nigeria, Abuja, kuna sehemu ambazo za Nigeria zinajengwa, hauwezi ukalinganisha na hizi. Kuna sehemu zingine ambazo za Ulaya ambazo hauwezi ukalinganisha na mambo yanayojengwa nani Nigeria. Wanaofanya hivyo ni wakina, ni watu wa uhamishoni. Kwa hiyo mkielewa kitu kama hicho, Afrika itabadilika haraka sana. Hii ni siri kubwa, na ndio maana wanawazuia kwamba msifanye hivyo. Ikiwa mjui, wazungu wanajua kwamba no, kwa sababu ndivyo ilivyo. Hata unapokuwa huku, wanapokupatia kazi wanakuuliza hivi una mawazo ya kurudi nyumbani kwenu na vingine. Unaona, wanaanza kukuuliza kwa sababu wanajua ukisema hivyo, hata kama walikuwa na lengo la kupatia hata contract ya nini, wanajua kwamba la, tukipatia contract ataenda kujenga kwao. Unaona, hivyo ndivyo ilivyo. Hii ni siri. Kwa sababu wanajua kwamba vijana wanapokuja huku mawazo yako nyumbani. Wanajua hivi, lakini tatizo ni kwamba wewe unaporudi kwenu tayari umeshakuwa na uraia wa huku, unapofika kule tayari umeshakuwa mgeni, maana uruhusiwi. Ili kwamba uwe raia wa kule lazima tena ukatae kwanza hii huu uraia ulio nao ili upate kuchukua tena ule wa kwenu. Unaona hapo tayari umeharibu kila kitu. Na ndio maana uko mtoto wa nchi, lakini umekuja huku umepata uraia wa huku, unaporudi nyumbani hauko tena mtoto wa nchi. Hapo hivyo kufanya mambo ni vigumu. Hauwezi ukafanya kitu, hauwezi ukafungua hiki, hauwezi ukafanya hivi. Yaani matatizo hali ya juu. Na ndio maana wengine wanashindwa kufanya nini? Kuwekeza hata barani Afrika, weusi. Hii ni siri. Wale wengi wanashindwa kabisa, wanaacha. Maana wengine wanasema la, tutafanya kitu gani? Wengine wanaangalia sehemu zingine sasa, sehemu zingine ambazo si nchi zao. Wanaona kwamba labda kuna sheria ambayo iko afadhali, wanaenda kufanya, wanaenda kuwekeza sehemu zingine. Na hicho ni kitu ambacho mnatakiwa kuelewa kama vile viongozi wa Afrika, muelewe kwamba mna silaha ambayo hamuitumii vizuri. Huu ni mfano mwingine, vijana mko nao huko nyumbani ambao wanasomea, wana elimu mbalimbali, kwa mfano kwenye vitengo mbalimbali, unaweza kuwa udokta, sijui mambo ya teknolojia, ujenzi na mingine. Chukueni kundi ya vijana watume mfano huku Ulaya, ni mfano aidha Marekani, sehemu zingine, wanakuja kupata elimu pa, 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 wanafunzwa, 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 na serikali imefanya hivyo. Alafu vijana muda ukimalizika wanarudi na hiyo elimu. Muangalie nchi gizi zitakavyokuwa. Hizo zote ni siri za namna gani Afrika yetu inaweza ikaendelea. Wazungu hawatakuja kutujengea, no, hilo halitawezekana. Ni sisi wenyewe tunatumia akili, busara, basi ni sisi watoto. Tuna mambo mengi ambayo tunaweza tukafanya nyumbani kwetu, lakini tumefungwa na hilo. Maana wewe umeshakuwa raia wa huku, hauna chochote ambacho unaweza ukafanya huko. Unauliza kwamba ukipenda kununua, sijui kuuza, aweza kununua nani kiwanja hapo ni matatizo. Hadi uwe mtoto ambao una karatasi ya sehemu fulani, unashindwa, unaacha. Ili ufanye kitu fulani lazima labda uwe na nani na uwe na shirika kwa mfano fulani ufungue, ili labda unaweza kufanya. Na ukifanya hivyo, sijui asilimia fulani ya raia, asilimia fulani ya wambigi, watu wanashindwa. Lakini kila kitu kikiwa wazi, mtaona nchi zetu jinsi itakavyokuwa. Kwa hiyo ndugu zangu, kuwa na uraia wa nchi mbili ni muhimu sana kwa nchi, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo Loba anaendelea kujitukuza sana. Ainsi soit-il.